मुझको बता दे, चाहूं मैं या ना। अपने तो दिल का बता दे, चाहूं मैं या ना।
इतना बता दूं तुझको, चाहत पे अपनी मुझको यूं तो नहीं इख्तियार। फिर भी ये सोचा दिल ने, अब जो लगा हूँ मिलने, पूछूं तुझे एक बार, ओ तू ही ये मुझको बता।
Steve, njoo na Kisanga hapo.
Sema hivyo.
Vipi hali? Mbona hadi saa hizi?
Nichoka sana jana nilikuwa kwenye job hivi.
Ah, kule kwenye ule mpunga.
Mm.
Ule mama pale chini.
Eh.
Sasa wanangu, nimewaitia hapa kwa kuhusiana na swala la maisha.
Ndio baba.
Unajua maisha sasa hivi yani sio mchezo mchezo. Alafu nikiangalia umri wenu nyie unakwenda. Umeona? Kwa hiyo inabidi muandae mazingira ya kumwandaa mkwe wangu, kuandaa jukuu zangu. Umeona? Kwa hiyo mimi kuwaita hapa, wewe hebu angalia kwanza moto. Yaani maisha yalikuwa vizuri. Yaani niko kwenye kazi tuko nakula vizuri, mnavaa vizuri. Ila sasa hivi nime kazi sina, ni kuamka tu asubuhi na miayo natoa tu. Ya. Sasa na nyinyi inabidi mtafute kazi. Nyinyi ndio mnabidi mnilee mimi. Mnilee mimi. Sawa?
Kwa leo lenyewe baba, mimi nimekuelewa.
Eh.
Uko sahihi kweli.
Eh.
Kulingana na muda nini na hali ya kiuchumi imeshuka. Hilo lenyewe kwanza mimi nimekuelewa sana.
Sana sana wewe ndio mkubwa. Inabidi mshauri sana Kisanga. Kama ana mambo ya kuwazawaza mabinti wa watu wanafunzi, maisha yamekuwa magumu. Ni miaka 30 ya mtoto, miaka 30 ya mzazi, miaka 30 ya serikali, inakuwa miaka 90. Inabidi mtafute kazi, mpate kazi.
Unajua tena chali yangu mwanangu. Hii bangalore ni hatari bana.
Yaani mzuka.
Mbona kama usio mzoefu mwanangu?
Si unajua tena ndo tunaanza hizi kazi si mpya.
Unajua nani? Unajua maisha ba hali inatufanya tuonekane wajinga. Baba
Ananiambia
imevurugika au tuna kwa jamaa kwanza. Yaani
Pale.
kwa
Mm.
Shwari mzuka. Kuwa makini bana, unaniangushia na nifegi tu.
vipi?
oh vipi oh eh
Kinywaji hicho. Shwari. Kama kawa.
Kabla ya yote kwanza ile ni
Unajua shida yetu ni hivi jamaa zangu. Sisi kuna ramani fulani tunaifuatilia kuhusiana inagusiana na mali hiyo ramani. Ndio tunaifuatilia sisi.
Kwa hiyo ndio tunayo.
Sina maana hiyo dogo. Mimi maana yangu ni kwamba inatakiwa tushirikiane kuitafuta kwa sababu tukipata tu hiyo hapo tayari.
Kitakuwa kimekamilika kila kitu.
Ah, ni hivi, kuna kitu kimoja nitakiwa muelewe.
Mm.
Kwa sababu mimi kwa sababu ukiniangalia tofauti na wazee. Kwa hiyo mimi nishaongea na wazee kidogo. Inaonekana ilifichwa katika msitu mmoja huko mbali kabisa, msituni huko, katika kuna maporomoko ya hatari ndio ilifichwa huko. Sasa zile mali, yaani kuna unaweza pakatokea hata matatizo makubwa sana katika kutafuta ile mali. Kwa ndio maana ikafichwa kule.
Kwa hiyo unajua kama mali ipo sehemu fulani, unashindwa mimi kuniambia. Unaambia mwanangu, tunataka tukatane sasa.
Mkubwa bana, wewe vipi tena?
Sasa hapo ndio pale nimemsikia maongezi yake ya Nira midogo.
Mambo kama kawaida, eh?
Midogo najua nilipotoka mimi.
Eh? Alafu na wewe uwe na heshima, umesikia? Mwe mna heshima.
Itakuwa alikosea
Haya.
Wewe kidogo wewe una heshima.
brother, itakuwa alikosea.
Wewe una heshima, umesikia?
Poa. Msiwe hivyo bwana.
Utasababishia mwenzako makubwa.
Sio hivyo, sio ile ya kwanza.
Mbona mambo ya kawaida ya kuongea tunamalizana, tuanze kupigana pigana.
Eh. Leta story bana. Kwa kuwa mmeungana mimi hamna shida.
Swali lenyewe ndio hiyo.
Kama hiyo ramani kama mko mjaniambia wazee mwanangu. Mimi najua ipo kwa mzee fulani.
Ha? Kweli?
Mzee mmoja hivi sasa. Hebu tujaribu.
Nipe kwanza nizimue jamani.
Leo unataka mwa kaka kiboya boya mafuta mwili huo.
Mm.
Ah, utazoea.
Da, kaa hizi.
Utazoea bwana mdogo, kisha ingia katika shughuli hizi lazima
Sio kali
Ndio maana
upate kitu dawa.
yaani ukisha kukutana na sisi ndio dawa hiyo. Lazima ufanye kitu
Kitu dawa hiyo.
hivi vitu vinahitaji uzoefu kama nyie.
kama hicho, unaona mwanangu?
Wewe unaona afya ni ya mchezo mchezo hiyo.
Ne ndio hivyo mwanangu.
Tunapiga pegi.
Kwa hiyo nyie tupangeni siku wanangu, tuamsheni.
Da.
Jamaa langu, kwa jinsi ninavyokuwa na uchungu na mali kwa hizi nyakati, hata sekunde hii tunaweza tukaenda.
Yaani hapa tungefanya hata kesho. Hii issue tukaimaliza mapema.
Kesho wapi? Hata yaani haya ni mambo ambayo yanahitaji haraka.
Tungeenda kesho. Unajua yule mzee kabisa ninavyomjua mimi, sababu mimi nishaiba vitu vingi sana na sio kwa kukurupuka. Huwa haiwezekani. Kwa hiyo kesho, kwa sababu yule mzee anafanya shughuli za shamba huko, sisi tunaendaga akichoropoka anaenda shamba na sisi tunazama ndani kuchukua mzigo.
Pesa madogo, mnasikia kitu kimoja. Kwa sababu mshafika kwa wakulanga wenyewe ndio sisi hapa, wakubwa wa vitaa nini, msijali katika hilo, kama kawaida kinakuja namna hii.
Kama mnatuona.
Kwa wanangu tunakutia baba.
Yaani usijali kwa hilo.
Si ndio kwetu sisi tuna kazi.
Yaani hapa ndo mzuka yani.
Basi fresh.
Sisi kanya tunaijua wenyewe.
Poa poa, basi poa.
Ile gara.
Tembea. Kama kawaida.
Yako inasema.
Baadaye tuna kama kawaida. Si ndio vile?
Aha, afu majamaa wanaonekana ni maboya boya nini.
Maboya maboya tu mapala.
Acha bibi tunachukua mali tunazulumu tunachapa laba.
Tunawazulumu, tunachapa laba.
Oa. Hili bora lishatoka tusipende.
Mimi kiakili sio la kurupuka. Maana mtu kaenda anarudi saa ngapi?
Oa, njoo. Kuna maarifa ovyo huko. Oa.
Oya, njoni hii hapa.
Wai hapa.
Hii hapa. Kimbieni. Acha kulala, njoo kwanza hapa.
Oa mwanangu. Acha zako.
Njoo kwanza hapa. Ramani ndio hii hapa tumeipata.
Mbona mnashangaa shangaa wazee, mali ndio hii.
Nasikia? Ramani ndio hii hapa tumeipata. Tunaonyesha katika ramani mali ipo msituni. Unasikia? Kama ipo msituni hatupasa sisi tufanye juhudi ndani ya siku moja tu tushapata kitu ambacho tunakitafuta.
Ndio hivyo.
Sawa?
Hilo
Sawa?
Fanya hivyo. Ndio hivyo.
niko sahihi.
Tumekubaliana? Haya, mkono.
Basi fresh.
Unga mkono. Yeah.
Ndio.
Tuna hapa tutashirikiana katika kutimiza hilo. Au vipi?
Ndio.
Okay, tujiandae na safari.
Ya kikubwa zaidi tungejuana majina kwa sababu sisi tumekurupuka tu.
Okay, mimi naitwa Ajay. Wewe?
Steve.
Wewe kipanya boy.
Kisanga.
Okay, mimi naitwa Ajay hapa.
Tokea huko waende, sijui ameenda wapi. Mungu wangu. Mungu ni kuambiwa atafute mali.
Kwani wasubiri tu. Sawa. Mlikuwa wapi? Mbona mna hema sana?
Kazi ngumu kweli.
Kazi ngumu.
Tuliposema kwenda kutafuta mali.
Kutafuta mali wapi?
Na kama mali tushapata msituni, tunastahili utuachie tuka
Tumejia tu nani?
Gani mnaenda kutafuta huko msituni?
Mali. Kwani baba wewe ukisikia mali hauelewi au?
Sawa, mali zipo nyingi.
Mali ya dhahabu.
Mnaenda kwenye ule msitu? Msitu wa Luzoka. Yaani kwa ule msitu wanangu hamwezi kutoka hapa.
Baba, tumeshapata hadi na ramani ya kutufikisha huko.
Baba wewe unatuvunja nguvu, umetuambia tukatafute mali.
Sasa nimekatafuta mali sio kwenye ule msitu, ule msitu ni hatari sana. Msitu ni hatari. Wakienda watu hawarudi wanangu. Na mko wawili tu, nataka nibaki peke yangu.
Kia baba, tumekutana na zoefu ule msitu ambao walikuwepo pale.
Watu zaidi yao wakienda hawarudi.
Kwa hiyo baba, sio unatushauri nini?
Atafuteni sehemu nyingine. Kamtafuteni baba yenu. Nimewaambia hivi, mkienda mkamtafute baba yenu.
Si hapa tunaukacha, atajijua mwenyewe. Baba ngapi? Washakufa baba ngapi?
Ila ni kweli. Kama ramani tushapata Atajijua.
Baba utamwelekeza baba mwenyewe ashakuwa mzee.
Kwani hiyo ni kweli.
Tutafuta baba mjini.
Yes.
Sema mwenyewe.
Maisha. Wadau vipi? Fresh. Vipi? Safari ya wapi wanangu? Safari ya wapi wanangu?
Tunashuka kwa bonde huko.
Tupe siri ya mafanikio, maana naona mna wili kweli yani.
Mafanikio wapi kaka? Sisi tunashuka huko bonde, kwa sababu tuna njaa huko.
Mnanenepa cheki vifua wanangu mnaboa. Babu mnaenda Ona wanakubwa.
Kwa secret fulani hivi tunashuka huko.
Oa, madogo. Shauri mimi. Msiache hilo dili yani. Kama dili nawaingizia hela, nendeni shikeni mzuri.
Sisi tunaenda mali kubwa.
Hapo ndo nakubali,
Hata laki moja unafuata.
Lakini fanya secret mwanangu, tukasikia tunakupiga bisu.
Tunaona kitu yenyewe hapa
Map
na utuni piga safari
Inakubali mshua boy. Mambo yako tayari. Sasa hapa cha kufanya labda cha kuambia. Niwape tu madogo zangu hawa, mwende nao
Yaani shikana na madogo.
Mwanangu.
Wewe unaweza
Shembe kwangu.
Unaona wamekaa kama viteketeke.
Madogo anaweza wanapigana vita.
Wewe unaweza
Wewe kwenda porini kwa kitu cha kawaida.
Unaweza vita.
Ila ni kweli.
Dogo, shika begi ile hapa tupige kazi.
Sasa ni hivi Da, toa, tusikilizane kwanza.
Kupiga kazi wanangu. Hebu tunaziweza zote.
Vipi, hujawahi kusikia skendo za ule msitu nini?
Msitu. Ule msitu bana unahitaji kidogo uwe na kaimani imani kuroka zuri. Ukajifanya una roho mbaya kuna ule msitu, maana unakutana vizingizio kibao.
Unajua.
Ukisema ukutane na watu uanze kuwadharau njiani humo. Kwa sababu unapoingia ule msitu ule, akili yote inakutoka, unakuwa unawaza hela. Kwa hiyo siku zote hela ni shetani. Unaweza kukutana na ile hela, ukawa unawaza hela au uwazi unachokutana nacho nyuma. Kwa hiyo nawasihi sana wadogo zangu, mjitahidi
Kwani mule sina ati kwa vitu vibaya, lakini mimi
ndio maana nakwambia vile unaenda kweli unaamini, yani unaamini kweli pale unaenda kuchukua hela kwa nguvu ya Mungu.
Hapo wadau zangu kitu cha bure.
Hebu kaka, inaonekana wewe unaujua msitu vizuri. Sasa niambie kaka, hivi kwa pale tukishafika pale, ha? Tunachukuaje ile mali labda tumeshaiona sasa tunaichukuaje mchua?
Yaani ile mali pale mnaikuta ni mzinga wa hela za hatari. Yaani hela yani.
Kama begi limejaa.
Aya, begi.
Hawa wasema kweli mshua.
Sasa hivi kuchukua itakuwa shida kaka.
Yaani kuchukua zile hela pale sio kazi rahisi. Sio kazi ngumu. Ila sasa vikwazo vya njiani ndio mjilinde navyo.
Sawa bana mshua.
Wanangu.
Hatuna muda wa kupoteza.
Ila una maana kwamba njiani tukakutana na watu.
Mnakutana na watu wanawashauri, wengine mnakutana kama vile vizingizio, yani mtu anakuta yaani mnakuta vitu tofauti tofauti yani.
Hamna noma kaka, sisi ngoja tuende, tunapoteza muda.
Okay. Basi poa wanangu.
Basi tuishi wa kisalama.
Wekeni fresh wadogo.
Sasa madogo, sikilizeni kwanza. Nasikia katika sisi wote tunataka tuelewe kitu kimoja. Tumeshapewa ushauri kule. Sasa itubidi tuwe makini katika Inatubidi tuwe makini dogo, angalia.
Oa, jala bangi kaka. Oa,
Twende.
Ila bwana anatoa wazo la maana.
Huku ni kwenye mali.
Sikilizeni.
Ndio wanangu mshua.
Zingua bwana.
Oa, ngoja kwanza. Oa.
Mwanangu.
Ah, twende taratibu bwana.
Leta mfukoni shekhe.
Ndio.
Babaya.
Maana nahisi hapa tumepotea kidogo. Sio kweli? Ngoja tuangalie ramani. Haya, someni kwanza kidogo tuichole vizuri ili tujue ni eneo lipi ambalo tunatakiwa tuelekee. Mnasikia? Katika maelezo ya ramani yanatuonyesha bado kama kilomita 15 tufike katika eneo husika. Sasa tupasa tuongeze juhudi za kutembea ili tuweze kufika katika eneo.
Ndio.
Na mnatakiwa mkumbuke maneno ya kaka. Kwamba inatakiwa tuwe makini. Tusiweze kuvunja masharti. Tusiharibu masharti.
Alafu sikilizeni, katika huu msitu mimi kama ninakumbuka shai kujaga huku na babu. Na ndio kuna vitu vyake fulani hivi aliniachiaga. Tulisahau kumwambia kama huku, alisahau kutuambia kama huku ni pabaya, lakini huku mimi najua ni kubaya. Kwa hiyo twendeni, fujofujo zitakiwi sana huku.
Ama kabali mradi tutimize tu, tutimize
Hapo umeongea.
Nyie twendeni, kama nikuongea story mbili mtu unakaa kimya ili tutimize malengo aliyotuleta.
nani maneno ya block.
Tuondokeni.
Ndio mkubwa.
Wale wazee. Karibia tunafika bado tuna kadhaa tu.
Wacha.
Tufurahieni kwanza, tufurahieni.
Wacha.
Tumepata mali.
Mali hiyo imeingia wazee. Mali imeingia. Mali imeingia wazee.
Umaskini umeisha.
Umaskini umeisha.
Umaskini umeisha.
Tuanzeni safari wazee. Tuanzeni.
Twendeni, twendeni.
Ngoja kwanza angalia pale.
Umeona mali wanangu?
Angalia pale.
Watulieni.
Ile pale. Unaona?
Ndio mzigo ule mwanangu.
Ndio mzigo. Katika ramani tunaeleza ni pale, unaona?
Wenyewe.
Mali mzee. Mali.
Mbali.
Jamaa.
Tulieni kwanza hapo ndio.
Tumetajirika, tumetajirika.
Tumechomoka kimaisha.
Tulieni hapo aende mmoja.
Tumetoka kimaisha.
Subiri kwanza, sana kwenda, subiri.
Baba.
Tulia.
Sasa subiri mwanangu, ni hivi.
Hamna, subiri. Subiri, hamna kwenda, acha niende kwa sababu mimi sina. Kaka, unakumbuka alivyotuambia?
Ndio.
Alituambia anatakiwa aende mtu mwenye imani. Kwa mimi ndio na imani, acha niende. Umesikia?
Na huo mtobo unaenda ustazi.
Tulia.
Warudi hapa mimi niende.
Blaza.
Mimi ndio naenda.
Tulia dogo, unaenda wapi?
Oa.
Tulia.
Oa, sikize.
Basi sikiliza, basi tufanye uamuzi.
Subirini basi. Fanya hivi mwanangu.
Ngoja tufanye uamuzi. Ebana. Hapa kwa sababu kiongozi ndio yupo. Kiongozi wetu ngoja aende kiongozi wetu kuliko kuendelea na mgogoro.
Basi issue ndio iliyopo ndio hiyo mwanangu.
Ebana, kaka nenda kachukue.
Nenda hiyo kaka.
Niacheni huyu begi kaka.
Kachukue mali. Kachukue mali tunakusubiri.
Usiibe mwanangu. Ni kweli.
Palikuwa hamna nyasi zinazotikisika ila zimeanza kutikisika. Nikwambia brother, tuondokeni.
Hapo ndo lile tatizo.
Tuondokeni. Tumechomoka kimaisha kaka, yaani tumechomoka.
Nani kabisa.
Amini yani.
Wewe Ajay.
Poa. Vipi aje?
Wa. Nimesikia kama mtu amenipiga kofi huku nyuma.
Au wanangu una wengi
Ah, una wengi dogo.
Una wengi bana.
mwanangu.
Acha wengi bwana, piga
Sio wengi.
Au na
chaoni wengi amani.
Sikilizeni wanangu, mimi kuna mtu kanipiga kofi huku.
wengi kwa umepata mali. Una wengi kwa umepata mali mwanangu.
Awe. Hebu
Wewe twende sina watu
Acha wengi dogo, twende bana.
Sio wengi
mwanangu.
twende.
Wewe dogo janja mbona boa naye.
Acha twende.
Nimetoka mwanangu unajua da. Sasa kujoa huko da. Da. Dogo janja.
Unajua mimi niko nafikiria ile kofi iliyopigwa.
Au dogo na boa mwanangu, kofi gani pale papetulia vile mwanangu.
Sio naboa mshua mwanangu, mimi nimepigwa kofi huku.
Sema kweli dogo kishikaji nini? Kweli?
Mimi natembea hivi napiga hatua ngapi nasikia kofi
Mali iko fresh.
Iko fair.
mgongoni.
Ndugu wangu ona mali hiyo hapo nini? Tuna raha wewe unaletea mambo ya majuzi majuzi makofi.
Hebu kwanza, hebu brother, subiri kwanza. Furahia tu. Alafu tumechukua mali hela. Hebu tuangalie tukague kwanza kama mali ipo.
Hilo lenyewe umeongea.
Ndio. Yenyewe mali.
Tuangalie wa.
Unaona hivi?
Unaona kitendo. Unaona nini? Nini? Eh? Begi liko wapi? Oya, begi liko wapi?
Oa wewe, acha kututia.
Begi liko wapi?
Nini?
Sio kinatoka hapo kwa kicheko. Oh, tumeingia siko huku.
Kwa nini?
Hivyo tumebaki peke yetu. Wenzetu wameenda wapi?
Mwenye sielewi, maana huu msitu ni mnene.
Ah, tumefika barabarani. Cha msingi ni kwenda nyumbani.
Hivyo si kitu kweli.
Angalia kule. Angalia, angalia.
से बयां खुद से नाराज हूँ, क्यों बेआवाज हूँ, मेरी खामोशियाँ है सजा। दिल है ये सोचता फिर भी नहीं पता किस हक से कहूँ बता कि मैं हूँ हीरो।